Tena ninayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Halafu anasema mwilini mwangu sasa nimezibeba chapa halisi za Kristo. Ukimfuata Paulo na moto wa kichawi, naye anakujia kama moto, maana ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Ukitengeneza masimba ya mfate ya mkabe usiku, sijui naye anatokeza, unamkuta na yeye ni simba, maana ana mfano wa Mungu. Mwambie mwenzako wewe ni mfano wa Mungu. Halafu mwambie kuna kiwango cha maisha lazima ubadilike. Hebu kama umekaa na mtu aongee na wewe, kimbia kabisa hapo. Mwambie wewe ni mfano wa Mungu. Halo, wewe ni mfano wa Mungu mwaya. So tunawaza kama Mungu anavyowaza. Kama Mungu hawazi dhambi na sisi hatuwazi dhambi. Kama Mungu hafanyi dhambi na sisi hatufanyi dhambi. Maana sisi ni mfano wake. Tunatembea na utukufu wake. Tunamwakilisha hapa chini ya jua. Tunamdhibitisha hapa chini ya jua. Sisi ni mfano wake. Uthamani wa pili wa mwanadamu ni pale mwanadamu anapoumbwa kwa mfano wa Mungu. Hiyo ni namba 2. Namba 3, mwanadamu ana uthamani upi? Pale ambapo amepewa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote. Mungu alipomuumba mwanadamu, tumesoma kwa sura na mfano wake, anasema akatawale vitu vyote. Alipokuumba amekuongezea uthamani mwingine. Wewe ni mmiliki wa kila unapokanyaga, ni mmiliki. Na hiki ndicho shetani nimekwambia alikifanya pale Edeni, na nitakuonyesha dakika chache zijazo. Uthamani wa mwanadamu ni upi? Mungu hakukuumba uwe wa kukosa, hakukuumba uwe maskini, hakukuumba uteswe na magonjwa, hakukuumba utumikishwe na nguvu za giza. Amekuumba, maandiko anasema, ili ukatawale vitu vyote vya duniani, vya mbinguni na hata vya majini. Huu ni uthamani wa ajabu sana. Punga mikono yako namna hii kama unanielewa. Mwanadamu ni wa thamani kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu akampa umiliki wote wa vitu vyote vya dunia. Na ndio maana mwanadamu akirudisha mahusiano yake na Mungu, kama alikuwa ameenda mbali, lazima maisha yake yabadilike. Kama ulikuwa umetenda dhambi, umekaa mbali na Mungu, ukarudisha ushirika wako na Mungu, ukaanza kumpenda Mungu, ukaanza kumcha Mungu, kinachotokea haraka, Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Haubaki kuwa maskini kama ulivyokuwa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Haubaki kuwa ombaomba kama ulivyokuwa. Anaanza kupa mamlaka, anaanza kupa uwezo wa kumiliki. Unamiliki vitu mbalimbali hapa hapa chini ya jua. Na huwa nawaambia watu, injili ya kweli ya Yesu lazima ikwambie mambo mawili makubwa. Petro akamuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakufata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia Petro, mtapata mara 100 duniani na zaidi uzima wa milele. Umenisikia nilichosema? Mara 100 wapi? Duniani na zaidi uzima. Injili ya kweli ya Mungu lazima ikuonyeshe usawa wa mambo haya mawili. Kwanza ikuonyeshe kwamba umeletwa duniani hapa kuja kutawala kabisa. Hujaja kusindikiza watu wengine. Hujaja kuwa maskini. Hujaja kuwa ombaomba. Umeletwa. Yesu akamwambia Petro, utapata mara 100 duniani. Wewe una hakika lile swali kama Yesu angelijibu kawaida, angeachwa hapo na Petro. Maana kati ya mitume ambao wali sacrifice maisha yao ni Petro. Petro alikuwa ni miongoni wa mitume matajiri walioamua kumfuata Yesu. Alikuwa ameajiri wafanyakazi wake, wanafanya uvuvi, wanapata fedha kwenye lile ziwa la Galilaya, wanapata vitu vizuri. Halafu ameacha vyote. Anambia mzee, hebu tuambie, tumeacha kila kitu tukakufuata wewe, tunapata nini? Yesu akamsoma akagundua huyu, ngoja nimwambie ukweli, utapata mara 100 duniani cha kwanza, lakini kuna zaidi uzima wa milele. Ukikutana na injili inayokuambia mara 100 peke yake inakudanganya. Maana Biblia inasema ina faida gani kuupata ulimwengu wote, lakini unapata hasara ya roho zako?
Inaitwa njoo ubarikiwe huku, njoo uinuliwe huku, njoo upate hichi huku, njoo ni sawa. Injili hiyo lazima iwe na usawa. Unanielewa kitu nasema? Kuna watu wameamua wachukue upande mmoja tu, wanasema sisi tunahubiri njoo ubarikiwe, njoo uinuliwe, njoo uende huku, njoo utanuke, njoo ufanyeje. Sikiliza, huo ni upande mmoja. Ukihubiri upande mmoja peke yake unahubiri injili isiyo sawa. Lakini kuna upande wa pili anasema zaidi uzima wa milele. Kwa hiyo ukikutana mhubiri wa kweli atakwambia ya kwamba Yesu tuliyekuletea anaokoa roho yako, utaingia mbinguni, lakini na hapa duniani hautakaa kihasara. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.